Aliniambia kila kitu venye mliongea.
So ulikuwa majina, si ndio Lucky? Hebu confirm kama hizo majina zimebadilishwa. So kumaanisha daktari ulifanya kazi ukamwambia hii ndio leo siku mambo itakuwa sawa kabisa. Atatafutwa aletewe.
Na unajua nimefurahi sana kwa sababu furaha yangu ni kushuhudia yule mnyanyasaji akiamua kufanya haki yake. Ndio.
Ah, hiyo ni kazi nzuri. So ni kama pia Whitney alikuwa anataka kuzikatalia tena.
Ndio, alikuwa ameanza kiburi, ndio maana kijana akanipigia simu. Akanitumia picha.
Title deed naona ziko sawa.
Mi kwanza actually nafaa ni apologize. Pia daktari na apologize kwa ile siku nilikudisrespect sana, but nilikuja nikajua story yote na pole sana. Hata naweza taka at least in case of anything nimemiss akiweka katoto ketu. In case of anything unaweza hata nialika nikuje tu hata nimsalamie, cause nili misunderstand everything na niliona si vizuri. I'm really sorry.
Hello guys, man. Welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, leo tumeitwa na sister ya Whitney. Nilikuwa nimesema ile siku niitwa Mary. So pia kuna venye daktari pia alinipigia simu akaniambia sijui kuna venye pia ukasema sijui mlienda kwa ofisi kubadilisha majina nini na nini, ukapigia daktari simu, sijui nani alikataa kushika simu. Yeah, so hebu sasa tuambie.
Okay, tulikuwa tumeenda na Whitney kwa ofisi kuchange majina title deed vile tulikuwa tumekubaliana. But sasa ika happen nimeitwa kikazi. Unaelewa hii kazi yetu pia saa zingine unaweza itwa off guard. So ikawa nimeacha Whitney hapo aendelee kushughulikia. Mi nikaenda job. So ika happen nikipigia Whitney simu ashiki, at least ndiye aniambie vile hiyo process kulienda. So ikabidi nimepigia daktari nimwambie hizo title deed nilikuwa nataka zibadilishwe majina na Whitney achukui simu. Nikapigia daktari. So daktari akafanya mambo yake. Alafu ndio tuko hapa sasa. Yeah.
So daktari uko aje?
Niko salama.
Salama kabisa.
Ndio.
Siku mingi hatujaonana.
Ndio, kazi mingi, nimekuwa nje ya nchi kidogo lakini nashukuru nimerudi pia. Kijana wangu alinipigia simu. Akaniambia ameenda kwa lands, kwa ofisi ya shamba kubadilisha hizo majina kama vile nilikuwa nimemwambia. Lakini akaniambia ni kama yule msichana ni kama ameanza kiburi.
Oh, ni kama ameanza kiburi kidogo.
Ndio. Yaani walikuwa wanavutana, wanavutana. Nikamwambia tu niachie. Alafu uzuri ni kwamba alikuwa amenitumianga picha yake.
Oh. Sawa, so
Yeah, we shughulika mambo yako hiyo niachie. Na nikampea mpaka tarehe, nikamwambia tarehe fulani. Najua tutakutana, siku ambayo tutakutana, tutakuwa tunasherehekea. Na kuangalia kwa ratiba yangu na darubini, hiyo tarehe ni leo. Sasa nimefurahi sana.
Oh.
Unajua,
Umepeana tarehe leo?
Nilikuwa nimepeana tarehe na nikiangalia kwa darubini ni leo.
Oh.
Ndio.
So uko fit lakini?
Niko poa.
Hizo ni nini uko nazo kwanza?
Hizi ni documents nilipewa na Whitney. So juu mi sina bad blood na so, Sina bad blood.
Lucky ama?
Mi niko like why not?
So wewe ulipewa ulete Lucky?
Yeah.
Oh.
Hizi hata actually unaweza confirm tu. Juu aliniambia kila kitu venye mliongea.
So ulikuwa majina, si ndio Lucky? Hebu confirm kama hizo majina zimebadilishwa. So kumaanisha daktari ulifanya kazi ukamwambia hii ndio leo siku mambo itakuwa sawa kabisa. Atatafutwa aletewe.
Na unajua nimefurahi sana kwa sababu furaha yangu ni kushuhudia yule mnyanyasaji akiamua kufanya haki yake. Ndio.
Ah, hiyo ni kazi nzuri. So ni kama pia Whitney alikuwa anataka kuzikatalia tena.
Ndio, alikuwa ameanza kiburi, ndio maana kijana akanipigia simu. Akanitumia picha.
Title deed naona ziko sawa.
Majina ni hizo, si ndio?
Majina ni vile tulikuwa tumeagree. Yeah.
So daktari confirm, unajua ndio umefanya hiyo kazi. Uliangalia?
Niliconfirm juu nilihave sasa kufollow up story yenye ilikuwa ina happen.
Ni ya shamba zote mbili. Okay, iko sawa hii.
Ni ya shamba zote mbili bro, confirm kila kitu iko sawa.
Ah, ziko sawa.
Ziko sawa?
Nishaangalia. Nishaangalia. Ziko sawa. Yeah.
Unajua sasa shida ni vile hakuwa anachukua simu. Unajua pia Whitney ni kiburi sana. Lakini nashukuru Mary. Nashukuru sana. Kwa kazi umefanya ni mzuri. Na asante.
Daktari pia hiyo kazi unafanya ni mzuri.
Unajua sasa wakati alinipigia simu nikapiga darubini mara moja nikaangalia kitu chenye kilikuwa kinaendelea. Ikabidi nishughulikie kwanza. Unajua nilikuwa nimemwahidi kwamba hayatavuka mwaka kabla
Oh, kabla hajapata
kabla hajashika title kwa mkono. Na ndio sasa imetendeka. Hata hajakula Christmas. Title deed ndio kwa mkono.
Oh.
Hiyo ndio furaha yangu kabisa, ndio furaha yangu, na nikamwambia si kwamba itakuja lazima nikuwa kwanza kuziangalia. Na nimefurahi sana.
Daktari, langu kwako ni shukrani kubwa sana kwa ile kazi umenifanyia. Bila wewe naona ningeteseka sana.
Unajua ni kijana wangu, siwezi kuachilia hivyo rahisi.
Nashukuru kwa hayo. Nashukuru sana. Hata Msafiree, asante sana kwa kuniconnect na daktari. Amenisaidia kwa umbali sana. Amenitoa mbali. Singefikia huku. Mimi nilikuwa nimeanza kuhangaika ndugu yangu. Mimi nilikuwa nimehangaika.
Unajua hata hatukupatana. Alinipigia tu simu.
Walikupigia hata mkupatana na yeye.
Hata hatukupatana na kijana, alinipigia tu simu akaniambia daktari, mambo imeanza kuchemka. Nikamwambia tuma picha ya Whitney haraka haraka sababu saa zingine zinapoteanga kwa simu.
Oh.
Alikuwa amenitumianga mara ya kwanza. Nikamwambia nitumie tu saa hiyo saa hiyo.
Oh, unajua.
Nikamwambia wewe endelea na kazi ya.
Kawaida ya Whitney hakuwa mrahisi. Hakuwa mrahisi. Hakuwa mrahisi.
Hata unamjua venye amefanya vitu.
Nilifuatilia story na saizi siwezi support ati ndakuwa nampoteza. So mi kwanza actually nafaa ni apologize. Pia daktari na apologize kwa ile siku nilikudisrespect sana, but nilikuja nikajua story yote na pole sana. Hata naweza taka at least in case of anything nimemiss akiaka katoto ketu, in case of anything unaweza hata nialika nikuje tu hata nimsalamie, cause nili misunderstand everything na niliona si vizuri. I'm really sorry.
Oh, hiyo ni poa. So unajua, so daktari unajua pia uzuri wako.
Mi nasemanga mi nikipunish mtu akibadilika inafaa kuwa rafiki, asiende hatukui maadui. Hiyo ndio mi nasema juu bado ni kama mtoto wangu, lakini kama ameona barabara unajua hata mwalimu shule akikupiga kiboko moja haimaanishi anakuchukia, inamaanisha anataka kukuonyesha barabara. Sasa nilikuonyesha barabara, sasa umejua barabara, fuata hiyo mwenendo na Mungu atakubariki sana. Hapo mahali uko
Umesikia?
Yeah, lakini daktari ulinipeleka mbio hata hivyo, hata kama nashukuru, lakini ikuwa rahisi.
But sasa si huko kwa ubaya, si ndio?
So hiyo punishment siwezi taka mtu mwingine apate. Ni real.
Oh.
hiyo barabara ambayo umeshika saa hii, enda nayo na utaona makubwa. Ndio.
Vile daktari amesema, mkisha sameana na mtu unakuwa marafiki. Mary, kwangu unakaribishwa.
Asante sana.
So unaweza kuja anytime. Mtoto wako wako na mama yangu. So unaweza kuja anytime usalimie mtoto sababu
Nashukuru, nashukuru sana. After, okay, singe expect unaweza nikaribisha hivyo cause ya drama nili make and everything.
no, wewe in fact wewe uko tofauti sana na Whitney. Nimekusoma kidogo, wewe tabia yako ni tofauti sana. Hata ile vile ulibehave last time ni vile ulikuwa protective kwa mtoto, lakini you are a good person.
Ilikuwa ya
So karibu.
Hata ingekuwa ni uwezo ungemuoa. Juu unamsifu, unamsema ni mzuri.
Unajua kama mtu ni mzuri ni mzuri.
Eh? Eh.
Kwa kuoa nilikuwa nimekosana na sister yake.
Eh.
So itakuwa heshima kubwa nikimuoa naye pia, sababu sister yake ataona ni kama tulikuwa hapo baadaye tuna ama hapo mbeleni tulikuwa tuna date naye.
Eh. Eh.
So si fair, but yeye ni mzuri na tabia yake ni tofauti, na vile daktari amesema aendelee na hiyo barabara na maisha yake itakuwa poa.
Eh.
Yeah.
Sasa daktari unajua pia uzuri wake, Kataa kitu hata kama ako mbali anafanya tu kazi, si ndio?
Ndio. Mimi
Unajileta kama hujaambiwa.
Unajileta.
Unajipata.
Hata ukiwa wapi?
Hata ukiwa Amerika mimi nakufuata huko.
Hiyo ndio vizuri by the way, na unasaidia watu. So na mimi unajua nilikwambianga kama kuna shida mahali lazima nikuite.
Ndio.
Siwezi nyamaza na watu wakidhulumiwa, si ndio?
Ndio. Hiyo ndio.
So bro, daktari unasemaje?
Pia mimi nafurahi sana. Unajua kama vile nimekuambia furaha yangu mingi ni kuona mtu amesaidika. Kama huyo ameshika hivi title deed. Hata leo ni kama sitalala na furaha mzito sana. Nasikia vizuri sana, nasikia mzuri, nasikia mzuri sana. Ndio. Pia niko na furaha. Lakini pia ni tabia yako, alafu pia mwenendo, advice ambayo nilikuwa nakupatia na hizo mambo ambayo nilikuwa nakuambia ufuate masharti, ndio pia zimefanya mpaka amefika hapa. Unajua kuna mtu anaweza kuwa na shida umpe masharti akose kufuata, alafu akose kutimiza ile mambo ambayo alikuwa anataka, aanze kukuonea vibaya. Naona kama kijana wangu hapa masharti yote ametimiza, ndio maana unaona ameshika nini, ndio maana ameshika title. Unaona? So hata kama uko wapi na nikupe masharti ukose kutimiza, hapo lazima mambo iende kombo.
Oh. Haya, sawa daktari. So yeye alisema sijui ile mambo yenu ya mbuzi ya Christmas mnaona venye mtaongea na yeye.
Hiyo tutaongea na daktari. Hiyo ingewezekana ungekuwa na kamera, lakini hiyo sioni kama ni muhimu.
Hiyo ni private, ndio?
Hiyo tutapiga hiyo sherehe yetu private, sababu mambo itakuwa mingi hapo. Sherehe itakuwa imeshika sana.
Mimi niko sawa.
Hata Mary, karibu sana tukifanya sherehe tutakualika, sawa?
Asante. Asante.
So utaenda kwa Christmas?
Nashukuru. Sina anything na yeye, so ndakuja.
Kwa sure?
Ndakuja, lakini lazima niongee na Whitney kidogo. Sijua itakuwa pia ndakuwa na nikaa na mheshima, heshima itakuwa kidogo nisipomwambia.
Sasa si uende huko kwa ubaya.
Sasa si ndio, lakini unajua itakuwa sijui kama una get like ni sister yangu. So ati sasa nimeanza
Kwenda kwa bwana wake mwenye walikosana.
kwenda kwa bwana, itakuwa ni kama we kwani kuna kitu inaendelea, of which itakuwa wrong. Lakini kwa heshima, kwa kunialika, ukialikwa pia unakubali juu sana sana juu ya mtoto. Mimi nataka tu kuona mtoto.
Sasa unajua Mary, usiogope sababu si uko na mume wako. So wewe unaweza tembea na yeye for your safety reasons. Hata Whitney, unajua Whitney ako na katabia kengine anaweza kukazia, lakini ukiwa na mtu wako sidhani atafikiria vibaya.
Ule ni mtu wako amekuwa ama ni boyfriend? Unajua huyu alituambia ile siku.
Tutapanga. Unajua lazima mtu akisema kuoa ni harusi, kufanya hizo ma traditional, hatujafika hapo bado, but tutafika.
Lakini ukipata mwingine unaenda na yeye tu.
Hapana.
Unaona akikuja huko mambo itachemka.
Hapana.
Ha?
Hapana. Mimi sikui na hiyo tabia. Na mimi ni mtu wa heshima zangu. Niliona mtu wake pia ako na discipline. Nimewakaribisha.
Oh.
Yeah.
So mtaenda nyinyi wote huko?
Eh.
Haya basi poa. So, yeah manze, so daktari, hivyo ndio umefanya kazi mzuri na venye uliahidi Lucky atapata title deeds zake zimebadilishwa majina nini zimeletwa na hiyo ndio vizuri zaidi. So guys, manze muona venye daktari amefanya kazi yake mzuri. Na sasa daktari, tuambie neno la mwisho tumalize.
Yeah, neno la mwisho ni kwamba mimi furaha yangu ni kuona mtu ambaye amedhulumiwa akipata haki yake. Na hiyo ndio inakuanga my first priority.
Oh.
First priority. Na hata ukuwe wapi, hata ukuwe Amerika. Sitaki kusema mengi lakini hiyo ndio furaha yangu ya kuona mtu amepata haki yake.
Haya, poa. So unajua pia umelearn something.
Nimelearn sana, sana kabisa.
Na Whitney amekwambia amebadilika ama bado ako na?
Okay, venye daktari amemdiscipline ile ujeuri kidogo imeanza kupunguka na asante daktari. Unajua kuna saa zingine pia sisi kama madada hatuko straight sana, saa zingine lazima tugombane and vitu kama hizo. But since daktari aingililie, saizi ako na change.
Ako na change.
Naweza sema ako na change.
Unajua kuna watu ambao wanazaliwanga na kitu kama umezaliwa nayo, hata upitishwe ndani ya moto, hata Yesu mwenyewe akuja akuwekelea mkono, mtoto yangu hawezi badilika. So kuna tabia ambayo unaweza iga ambayo uipata hapa duniani, na kuna roho ambayo unaweza zaliwa nayo, hiyo nayo haiwezi badilika. So Whitney alikuwa tofauti sana, ndio maana hata Nitashikilia kijana yangu asirudi huko.
Oh.
Huko ni no go zone.
Hapo daktari siwezi rudi. Hata kwa madawa hapo siwezi rudi.
Huko utachomeka.
Haya maze. So Mary, thank you so much. Na may God bless you. Sisi tunakutakia mema, si ndio?
Pia Lucky ukimove on, na hope uta move on na msee mpoa, mta understandiana. Hiyo I think uko na maturity high sana na nimekurespect kwa hiyo. So the next person utadate ama utakuwa na yeye, I hope mtakuwa poa.
Asante. Asante.
Haya. So guys, stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video, alafu tuone itakuwa namna gani. In case of anything then tutawaambia.